Kwa hiyo nyinyi Yanga ndo mna pesa unamaanisha?
Pesa ni mtaji, ukisikia pesa watu, bila watu hamna pesa. Unaona bwana? Kwa maana hiyo Yanga wana watu. Hawana kikundi cha watu, wana watu, kwa sababu watu ndio wanachama. Kama unavyoona namna hii, au sio bwana? Hao wote ni wanachama wa Yanga. Umenielewa? Na bado tunaendelea. Kama wanachama walikuwa milioni 10, kwa maana hiyo sasa hivi watakuwa milioni 100.
Kwa hiyo ukiangalia kati ya wanachama wa Simba na wa Yanga wapi na wapi wengi?
Simba ina wanachama milioni 17. Naona bwana, ambao ni wachache sana. Yanga inaondoka katika milioni 60, sasa hivi tunakimbilia kwenye milioni 100.
Sasa mnamaliza nchi nzima.
Tukimaliza, sababu sisi tumewahi, sababu biashara asubuhi, jioni mahesabu. Wao wamechelewa kwa sababu ile timu amekabidhiwa mtu mmoja ambaye ni Mo. Sasa Mo hawezi kukubali, au sio bwana, kutengeneza mazingira ya kadi kuzalisha wanachama alafu baadaye wamletee matatizo. Unaona bwana, kwa sababu yeye alitaka kuozi ile kilabu ya Simba. Kwa sababu hiyo wameziwia kutoa kadi mpaka mwezi wa 9, lakini huu mwezi wa 9 kila mwaka upo. Umenielewa? Hatuelewi mwezi wa 9 gani. Sasa kipindi wewe unangoja mwezi wa 9 wakati sisi tumeshamaliza kazi ya kukusanya wanachama. Hao wataobaki mwezi wa 9 tutagawana wote. Kwa maana hiyo bado mimi nitakuwa na ongezeko la wanachama ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ujumla, sababu mfumo wetu tumeanza toka awali. Kama nilivyokuambia, biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Unaposema timu inamilikiwa na mtu mmoja unamaanisha nini? Kwa upande wa Yanga si GSM yupo naye mnamilikiwa na GSM.
GSM kama GSM kwanza ni mdhamini, lakini pia ni rais. Naona bwana. Kwa maana hiyo Simba kama Simba wao, au sio bwana, tayari wamesha mkabidhi Mo ile timu ambaye ana asilimia 59, lakini asilimia 59 hizi ni za magumashi. Unaona bwana, sababu tunazungumzia za magumashi. Simba kama Simba haijawahi kutangaza hisa ya Simba, lakini tunaambiwa tayari Mo ana hisa 49. Lini Simba walitangaza hisa ambayo Mo ameinunua? Ni uzushi. Unaona bwana, kwa maana hiyo wamemkabidhi Mo yake kama yake brand ile, au sio bwana? Na ndio maana hahitaji wanachama. Kitu chochote ukishakuwa peke yako, ukisafiri peke yako utafika haraka, lakini mkisafiri wengi mtafika mbali. Umenielewa sawa? Kwa sababu hiyo sisi lengo letu ni kufika mbali, sio kufika haraka. Na ndio maana unatuona kila hatua tunayovuka, au sio bwana, ina mantiki na watu wanaikubali. Sasa hivi tunataraji sasa, au sio bwana, kuleta wawekezaji sasa wasiopungua watatu. Unaona bwana, tunamhitaji tena, au sio bwana, tumpate nani, Dangote aje kuwekeza hapa.
Dangote huyu wa Nigeria unamzungumzia?
Sisi tunatoa fursa, hata ungekuwa Marekani sisi tutakupa tu.
Yes.
Sisi tunachotangaza ni fursa kwa ajili ya Yanga, tunachoangalia faida ya Yanga.
Tunaendelea kuseti mitambo yetu vizuri hapa. Tunaweka hapa kwa sababu ili waandishi wataweka vifaa vyao hapa.
Hatuangalie, au sio bwana, ukabila.
Na tutakuwa na waandishi wa habari hapa ili washuhudie shuhudia live mambo yetu
Yanga haina ukabila. Yanga inahitaji mwanachama popote anayependa mpira, na ndio maana inagawa kadi ili kumjua nani mpendi anayependa mpira na nani hapendi mpira.
jinsi mambo yanavyokwenda.
Mtu yeyote asiyopenda mpira inakuwa hana kadi ya wanachama wa Yanga.
Kwa punde tutakuwa live. Kwa hiyo kijiwe chetu hiki kitauza karibia kwenye TV zote, na redio za kutosha na online.
Umenielewa sawa sawa? Kama hana kadi sawa sawa na dereva, sawa sawa na mtu anayeweza kuendesha gari lakini leseni hana. Kwa maana hiyo sheria intambui yule asiyokuwa na leseni eti kwa kuwa anaendesha gari, itamtambua mwenye leseni tu.
Kwa hiyo msiwaze. Na baadaye tutapiga stori za kimichezo.
Sasa Yanga inawatambua wenye kadi kwamba ndio wanachama wao, isipokuwa wale wasiokuwa na kadi hawawezi kutambuliwa.
Tumekwambia kuna shilingi milioni 1 inaondoka leo kutoka SportPesa na Tigo Tanzania.
Kwa maana hiyo tunasema tunawakaribisha watu, au sio bwana? Tawi la Yanga sokoni Karume limeaminiwa, au sio bwana, na kilabu kubwa kabisa ya Yanga, au sio bwana,
Yaani ni ushirikiano wa SportPesa lakini na Tigo Tanzania. Hizi ni timu mbili za ushindi. Kwa hiyo kuna mtu anaondoka na milioni 1 kutoka SportPesa na kuna simu janja mbili zinaondoka hii leo, na tutachezesha live draw hapa hapa, nitaichezesha mimi mwenyewe hapa na utakuwa unashuhudia jinsi mambo yalivyo, na tutapata washindi wetu hapa hapa na wewe utapiga makofi.
kusajili wanachama ambao wanahitaji kuwa wanachama wa Yanga, ambaye fomu zake ndio kama unavyoziona hizi. Tunaleja hii hapa, na kama tunaleja hii hapa, au sio bwana, ni kwa ajili ya kuwasajili kwa gharama nafuu tu ya shilingi 2000, lakini kadi ni 29,000, na tunawarahisishia wanachama wetu.
Hii ni ambaye amecheza, yani ameingia kwenye draw, na uzuri ni kwamba mambo yako wazi.
Unaona bwana, kama wewe una uwezo wa kutoa 29,000 kwa wakati, ukishapata fomu ya kilabu cha, ukishajisajili na fomu ya kilabu hii ya Yanga, basi ukitoa shilingi 5,000, si wenyewe tunaongeza 24,000 kukuchukulia kadi, alafu Wewe utalipa kidogo kidogo kutoka kwetu sisi, au sio bwana, ili uweze kupata kadi kulingana na kipato chako.
Ndio maana tunakwambia waandishi wa habari wanakuja hivi punde ili na wao waweze kushuhudia draw yetu ya Maokoto Daily ya kwanza kabisa kufanyika kwenye Maokoto Daily kama Ambayo amevaa ndugu yangu Jabiri hapa. Kwa hiyo kuna milioni 1 inaondoka, kuna simu janja 2 zinaondoka. Ni kila Jumatatu tutakuwa tunatoa hizo zawadi.
Kwa hiyo hayo ndio maendeleo ya Yanga, si ndio?
Maendeleo ya Yanga wanajivunia sana wanachama.
Unaweza ukashangaa tena Jumatatu tumerudi hapa.
Maendeleo ya Yanga wanajivunia sana wanachama.
Lakini kuna 20,000 zinatoka za kutosha kila siku.
Bila wanachama maana yake hamna Yanga. Na bila wanachama, na ndio maana Simba sasa hivi inataka kufa kwa sababu ya kukosa wanachama.
Kila siku kuna washindi 10 wanaondoka na 20,000 20,000.
Simba anataka kufa.
Na leo watapatikana pia washindi hao.
Inataka kufa sababu haina wanachama.
Lakini kubwa zaidi, mwisho wa promotion hii tutatoa shilingi milioni 15 kwa mshindi.
Haina wanachama isipokuwa inaoya oya. Sababu hata ukiwa mshabiki inatakiwa uwe na kadi.
Yaani tunamaliza promotion, kuna mshindi ataondoka na kitita cha milioni 15.
Kama hana kadi maana yake bado unaoya oya. Hauna msingi wa watu.
Kwa hiyo mimi nakwambieje, hapo hapo ulipo unaweza ukacheza.
Unaona bwana? Unamtegemea Mo. Mo akisema sitaki hela yangu kuitoa, basi mambo yanavurugika.
Yaani unaweka mkeka wako na SportPesa, lakini hakikisha mzigo wako umetoka Tigo Pesa, alafu unaenda
Tumalizie mzee, kikosi chako cha Yanga hivi sasa unakionaje?
Aise, tena hapo sasa hivi sisi hatuchezi kama timu za Tanzania kama unavyofikiria.
SportPesa, unacheza na timu ya ushindi SportPesa Tanzania, na moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw ya maokoto daily.
Kikosi cha Yanga sasa hivi, au sio bwana? Yaani kila mmoja anatakiwa afunge, sio tunamtegemea Mayele, hapana.
Tutakuwa na waandishi wa habari hapa, watapiga pia story na wananchi hapa, watauliza pia na wao ya kwao kuhusiana na soka.
Kila mmoja anategemea afunge.
Kwa hiyo kaa hapo hapo, mambo ni mazuri, mujarab kabisa.
Maana yake ikitokea dharuba ya penalty, wa kwanza kwenda kupiga penalty itakuwa Diarra.
Diarra golikipa.
Hebu tupigie nyimbo kidogo za kandanda hapo mwanangu,
Ndio inatakiwa afunge. Alafu akitoka hapo hao wengine wanayekuja basi itakuwa wanaendelea ni kufunga tu mtindo mmoja.
tafutie tafutie nyimbo za kandanda hapo.
Kwa maana hiyo wachezaji 11 magoli 11. Yakipungua yatafika 10 au 7 kama unavyoona. Yaani sasa hivi itakuwa ni 7-7 au nusu dezeni. Unaona bwana? Ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi kila mtu anafunga.
Yaani kwanza ukimwangalia huyo Pacome Zouzoua ni mtu hatari sana, hakuna mchezaji wa kumlinganisha kwa Tanzania.
Sikiliza sasa, acha wasiwasi, wimbo wangu unakuja sasa hivi, wewe tulia.
Chama
Pacome Zuzu.
Yaani jamaa huyu anamchukia mtani kiasi hicho, yaani mtani kiasi hicho.
ye mwenyewe Chama akatafute tena. Yaani kama ilikuwa brandi yake ilikuwepo, sasa hivi inavunjwa na Pacome.
Weka wimbo jamaa hapo.
Kwa hiyo ufalme wa Chama unavunjwa na Pacome.
Unavunjwa na Pacome, lakini kuna kitu, kuna huyu Max Nzengeli. Huyu ni mtu ni hatari sana we. Umenielewa sawa sawa? Kila namba ya kwake.
Max
Max huyu. Huyu Max ni hatari sana. Yaani bado hajapatikana mchezaji sasa hivi wa kumpita yeye, na sasa hivi mpira wa sasa hivi kama unavyoona, yaani kuanzia mwanzo wa dakika 45 mpaka mwisho dakika 90, au sio bwana, ni kukimbiza tu mtindo mmoja. Kukaba tunaanzia katikati kwenda mbele. Haturuhusu wewe kuvuka mstari kuja nyuma. Unaona bwana, pasi ni za kugusa. Umenielewa? Sawa sawa. Pumzi ambazo Yanga wanazo sasa hivi wale hawana.
Simba au timu gani?
Simba hawana.
Au Azam?
Simba na timu yoyote tutakayokutana nayo hawana pumzi ya Yanga. Pumzi ya Yanga wowote, kila utamuweka, au sio bwana, anajua nafasi yake iko wapi.
Kwa hiyo unaitamani sana dabi.
Yaani dabi kwanza, mpira wa Yanga au sio bwana, kila mechi tutayokutana nayo kwetu fainali. Kwa maana hiyo kila mmoja atarajia kufurahi, au sio bwana, kwa wingi wa magoli na pointi. Yaani tumepoteza sana, au sio bwana, goli 10 moja ndio tumepoteza, lakini kupoteza mechi hiyo kataa.
Hamna.
Yaani dabi ya sasa hivi wewe biteni ya mara ya kwanza ilikuwa mara 49. Sasa hivi au sio bwana, tarajia au sio bwana, kila mechi, kila nini, kila ligi ina biteni yake.
Unbeaten.
Kwa maana hiyo kuanzia FA, NBC au sio bwana, hadi klabu bingwa au sio bwana, wewe hesabu ya ni biteni tu mpaka tunafika.
Haya bwana mzee, asante.
Asante sana.